Sasa ingekuwa tabia mbaya kwamba Kenya tunaandaa fainali na hii fainali kwamba tunaishinda, yani sijui ingekuwa vipi. Kwa hivyo nahisi kwamba Kenya sisi tuliamua ni aje, tulieni kwanza, sisi kombe tunataka tumpe yule jirani ambaye atakuja kucheza fainali, lakini pia kwa CAF haingekaa vizuri, manake mbona tuandae kombe alafu tulishinde? Yani haingetoa ule utamu wa soka yani ambao wengi walikuwa wanasubiria. Kwa hivyo kwa Kenya tumewapa majirani wafurahie, ama wale watakaoshinda wageni wafurahie, lakini pia tumewahakikishia kwamba wapinzani wetu wale MOROCCO hawakuwamudu na waezi wamudu, lakini sisi tuliwamudu licha ya ubora wao wa kimataifa.
Kama ninyi ambavyo mmeshindwa kuamudu Madagascar na sisi tuliwamudu.
Kwa Madagascar nahisi kwamba lilikuwa kibarua kikubwa, lakini pia kocha nahisi kwamba kikosi ambacho angekianzisha mapema na ufundi wake haukufanya kazi leo. Baadhi ya wachezaji wazuri walianza kwenye benchi, mzungumzie Odhiambo ambaye hakucheza katika mechi hiyo, lakini mzungumzie Sakari ambaye hakuanza kipindi cha pili. Nahisi kwamba ufundi ulimponza zaidi mwana Kenya, lakini pia Madagascar alikuwa mzuri zaidi kwa kuzuia na amekuwa na ufundi huu tangia michuano hii katika kundi ambalo alikuwa ndani na Tanzania. Kwa hivyo nahisi kwamba Kenya walifanya vizuri, ni bahati tu, yani mchuano wote ukiingia penalti, pande yoyote inaweza shinda, awe yule ambaye yuko vizuri ama yule ambaye yuko hafifu. Lakini mbona Tanzania hata mkufurukuta kidogo mwingie katika dakika za mazidadi, angalau tujue kwamba mchezo bwana, ndio tulishindwa, lakini tulishindwa kwa kupigana. Yani MOROCCO kawashika, alafu kawaambia tulieni, yani tulieni, ndani ya dakika 90 tunataka kuwatia dozi pole pole, yani pole pole. Yani kipindi cha kwanza katawala vizuri, alafu kawaambia oya, sasa ni wakati wa
Kipindi cha kwanza ametawala wapi wakati tulimtawala kipindi cha kwanza?
mlimtawala, lakini pia naye alitawala kwa mashambulizi yale. Alitawala kwa mashambulizi, lakini kipindi cha pili kawaambia kwanza, oya, tulieni kwanza, hatuwezi ingia mazidadi bwana, nyinyi si kama Kenya, nyinyi si kama Kenya.
Kenya mmetupita wapi? Yaani mmetupita wapi mpaka mfurahie kwa hiki ambacho kilichowakuta
Kenya tumewapita kwa mengi. Wewe hata wewe unajua mwandishi, wewe unajua miundombinu, kisoka, yani kila kitu
kwenye michuano ya CHAN? Miundombinu gani mliotushinda Kenya?
miundombinu. Wewe hujui Kenya ni pale Nairobi ni jiji bora barani Afrika.
Yani kwenye hii michuano ya CHAN tuzungumzie CHAN, usitoke katika reli sasa.
Kwenye michuano ya CHAN tumewazidi kiasi kwamba hatujafika nusu fainali wote, lakini tumewaangusha miamba bora zaidi barani Afrika, taifa ambalo katika chati la ubora duniani nafasi ya 12.
Mbona unachachawa?
Yani wanakuja pale chini ya Italia, wale ambao wametawala zaidi katika soka la dunia. Sijui unanielewa?
Mbona sisi tumewafunga mabingwa wa AFCON 2023?
Sijui unanielewa yani,
Ngoja nikwambie, sisi mbona tumewashinda mabingwa wa AFCON 2023?
na sijakataa. Sasa hii ni AFCON na mimi nazungumzia kombe la dunia, wale ambao walifika katika hatua kubwa zaidi hapa barani Afrika na taifa bora, taifa nambari 1.
Ehe.
Hilo taifa ambalo mlilifunga AFCON ni nambari ngapi katika chati la ubora Afrika? Naomba unijibu. Nijibu hilo. Taifa ambalo mlilifunga katika chati la ubora nambari ngapi? Alafu taifa ambalo sisi tulilifunga katika ubora wa Afrika nambari 1, duniani nambari 12. Hakuna taifa lingine ambalo liko hapo.
Lakini mko wapi?
Tupo tunajiandaa sasa kwa ajili ya sasa michuano mingine, lakini pia upande wenu jiandaeni. Lakini ndio utamu wa utani kwamba hawa majirani wawili wanaamsha amsha. Kwa hivyo imekuwa nzuri.
Unaona huu utani unachochea ari na morali ya wachezaji uwanjani?
Unachochea pakubwa, lakini pia unawapa wachezaji nafasi bora ya kuonekana, manake kila mchezaji anapoingia katika mechi anajua kwamba si tu hawa mashabiki wanahitaji nitoe ushindi, ila hawa majirani ambao wananicheka wananihitaji zaidi kuwapa angalau nguvu ya kujidai. Kwa hivyo kila mchezaji anajituma, alafu akishajituma tunajiweka katika macho pa wale mataifa bora na wale maajenti ambao wametumwa kuwatizama hizi mechi. Kwa hivyo ni swala nzuri zaidi, alafu pia linachangamsha game, alafu mataifa ya kutoka kule nje yakija hapa ama wale watalii wanaokuja kutizama hizi mechi na mataifa mengine ambayo hayapo katika kanda hii ya Afrika Mashariki, Wakija Afrika Mashariki ama wakitaja Afrika Mashariki, wanajua ni mataifa mawili pekee ambayo yapo hapo. Wanajua tu ni Kenya na Tanzania, kutokana na utani ambao umekuwa ukiendelea.
Na tunaenda katika michuano ya AFCON pale nchini MOROCCO. Kwa upande wa Afrika Mashariki, nini tukifanye kuhakikisha tunafanya vizuri kwa upande wetu?
Afrika Mashariki, naomba niwe mkweli, nahisi kwamba tunafaa kuimarisha miundombinu kwanza. Nipigie mfano nchini Kenya kulishuhudiwa na vurugu kwamba wale mashabiki wakavunja yale malango kuingia uwanjani. Kwa hivyo hii inatishia zaidi usalama wa wale wachezaji na wale maafisa wa shirikisho la CAF ambao wamekuja kutizama mechi na watu wengine. Lakini pia nahisi kwamba ni wakati pia mwingine tunafaa kuonyesha dunia nzima tuna wachezaji wazuri zaidi, na hii itadhihirika iwapo tutajituma zaidi pale uwanjani kiasi cha kufika zile hatua ambazo hatujawahi fika. Nazungumzia hatua za robo fainali, nazungumzia hatua za nusu fainali, na hata ikiwezekana tufike fainali kiasi cha kutoa ubingwa.
Mchezaji gani wa Tanzania amekukosha katika michuano ya CHAN?
Mchezaji ambaye ameniridhisha zaidi na kunipendeza zaidi ni wachezaji watatu. Nianze na Fei Toto, mchezaji mzuri zaidi. Huyu ni mchezaji wa Azam na nasikia kwamba hapa bwana mnamlipa mkwanja mrefu zaidi.
Ni mchezaji anayelipwa zaidi kwa wachezaji wa kizao.
Wachezaji wote nahisi kwamba wote katika ligi ya Tanzania.
Wa kizawa wa Tanzania, wachezaji wa Tanzania. Kwa wachezaji kwenye ligi ya Tanzania ni mchezaji ambaye analipwa kwa wachezaji wale wazao waliozaliwa hapa ndani.
Nahisi kwamba ana deserve pesa ambazo anapata, ana deserve. Ni mchezaji ambaye ukimwangalia ametulia zaidi, yani ball handling yake, ana weledi fulani, uzoefu fulani, anacheza kama experienced player ambaye ashawahi cheza katika ligi za nje ya Afrika, na si muda mrefu nahisi kwamba na natabiri kwamba Fei Toto baada ya michuano hii huenda akapata ofa ya klabu kubwa zaidi barani Afrika na hata ikiwezekana pia anaweza tua kule Ulaya. Amenipendeza zaidi, lakini pia nimzungumzie Shomari Kapombe ambaye pia aliniridhisha zaidi, mchezaji mzuri licha ya kuwa yupo nafasi yake kule nyuma, lakini ana uwezo wa kupanda na kufunga. Mzize pia ni mchezaji ambaye pia amenipendeza zaidi na kumuona, naona creativity, naona kujituma. Ni mchezaji ambaye striker ambaye anaweza rudi nyuma atafute mpira na apande pia juu. Kwa hivyo hao ni wachezaji ambao wa Tanzania ambao wamenipendeza zaidi: Fei Toto, Shomari Kapombe na Mzize.
Msije mkasema ni wachezaji wenu, maana Wakenya hamchelewi. Samatta mlisema anatoka kwenu.
Lakini sisi kawaida wachezaji wetu kucheza Ulaya kawaida.
Yaani msije mkasema anatoka kwenu, yaani hamchelewi kusema ni wa kwenu mkishaona anawapendeza.
Mbona tuseme wanatoka kwetu? Yaani tufike mahali tusijivunie wachezaji. Wewe ushaona Mtanzania yote, Tanzania yote tuangalie soka la Ulaya, sio eh? Kuna Mtanzania yoyote ambaye ameshawahi toa kombe la klabu bingwa barani Ulaya?
Lakini kuna Mtanzania ambaye amewafunga Manchester City, amecheza pale Anfield vizuri kabisa kwa Liverpool.
Sikatai. Kombe kubwa zaidi Ulaya ni gani? Klabu bingwa barani Ulaya.
Kwani shida iko wapi? Ndio tunawatoa hapa wanaenda kushinda.
Tulia mwandishi. Kombe kubwa zaidi kule Ulaya ni gani?
UEFA Champions League.
UEFA Champions League, sio eh?
Na mchezaji wetu amewatia pale nani?
Sasa sikatai. Na nini kinamata kwamba uliwahi nyanyua ubingwa? Nani hapa ameshainyanyua ubingwa?
Lakini mnawatamani wachezaji wetu.
Kenya nitakupa mfano.
Semeni ukweli tu.
Kenya nitakupa mfano.
Amshinde kuwabatiza.
Yaani tumwache McDonald Mariga ambaye sasa hivi ni naibu rais wa shirikisho la FKF, ameshawahi nyanyua ubingwa akiwa kule Inter Milan. Tumwache Victor Wanyama Mugubi ambaye amecheza fainali ya klabu bingwa barani Ulaya akiwa Tottenham. Yaani sijui kama unanielewa na haya maneno.
Na kuelewa sana.
Mbona tujivunie? Eh? Wachezaji wa Tanzania tujivunie jamani, wa Kenya tumekosa kitu. Wacha matani wewe bwana.
Mmekosa kitu, mmekosa uwanja mkubwa kama Benjamin Mkapa. Nyie hamna uwanja wetu, watu zaidi ya 60,000 wanaingia.
Sijakataa. Uwanja huu wa Uhuru ulikuwa unabeba mashabiki wangapi?
Tunazungumzia sasa hivi uwanja huu hapa.
20,000 na kuleta polepole 23,000, sio eh? Sijui kama unanipata. Uwanja wa hapa Mkapa umejengwa hivi majuzi. 2008 ndio uwanja unafunguliwa kama sijakosea, 2008. Uwanja huu wa Uhuru ndio ambao umekuwa mkitumia tangu zile enzi. Enda uangalie historia ya uwanja wa Moi Sports Center Kasarani. Uwanja huu Unabeba mashabiki wangapi na una historia ngapi? Na kupatia mtihani.